Sherehe ya miaka 500 ya kuongoka kwa Mtakatifu Inyasi na Kurwa Janes. Ikiwa ni sherehe ya miaka 500 ya kuongoka kwa Mtakatifu Inyasi, mmoja kati ya watakatifu waliowekwa wakfu na Kanisa Katoliki duniani. Jumuiya ya shule ya msingi Inyasi wa Loyola, au kwa jina lililozoeleka kama Mtakatifu Ignatius, inayopatikana makao makuu ya nchi Dodoma, ilifanya maadhimisho ya misa takatifu kwa kusherehekea miaka 500 ya kuongoka kwa Mtakatifu Inyasi, ambaye ni msimamizi wa shule na msimamizi wa mapadri wa Yesu. Je, huyu Mtakatifu Inyasi ni nani? Padri Philo Nguruwe, mkurugenzi wa shule hiyo, anafafanua kupitia historia ya mtakatifu huyu.
Mtakatifu Inyasi kwa aiba ya ujasiri na hofu yake ya Mungu aliweza kwa kiasi kikubwa kuyavuta macho ya watu, na kwa ufasaha wa maneno yake aliweza kuvunja miamba mingi ambayo ilikuwa kwenye mioyo ya watu, kuwalainisha na kuwafanya kuwa watu wenye hofu ya Mungu au kuwa watu waliomtumikia Mungu. Kwa hivyo tunaweza kusema maneno ya Mtakatifu Inyasi yaliweza kufanyiza au kuvunja maisha ya watu aliyokutana nao mithili ya jiwe linavyovunja chombo cha udongo. Katika safari yake ya kiroho, Inyasi alijua alikotoka, lakini hakujua alikokuwa anakwenda. Hakujua kama mbele alikuwa anangojewa na msaada wa kumsaidia au maangamizi ya kumwangamiza, kwa sababu kipindi chote alichokuwa anaongoka na baadaye kuongoka alimtegemea zaidi Mwenyezi Mungu katika kumuongoza na katika kumpa mang'amuzi ya maisha aliyotaka kuyaishi. Mtakatifu Inyasi alijitolea sadaka katika ujasiri ambao misiba yake ilikuwa katika mwangaza, lakini faraja zake zilikuwa katika kiza kikuu. Maana ya maneno haya ni kwamba alitoa kila kilichokuwa chake, hata kilichokuwa na thamani kubwa, bila kujua kama hicho anachokitoa angeweza.
Huyo ndio Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Katika kuendelea kupanda mbegu njema ya Injili kwa vijana, Inyasi alitoa elimu kwa vijana mbalimbali, ambako Alexandria ni miongoni mwa vijana waliopata elimu ya dini kutoka kwa Mtakatifu Inyasi, na baadaye alienda nchini India kwa kazi ya uinjilishaji. Hali ikoje kwa upande wa shule ya Mtakatifu Inyasi? Je, wanaishi yale Mtakatifu Inyasi aliyotamani? Nini mtazamo wa mkurugenzi wa shule hiyo Padri Nguruwe anafafanua.
Inyasi alitumia muda mwingi katika kusali na kusoma. Pengine hiyo ni fursa kwetu sisi watoto ambao tupo katika elimu ya msingi kutumia muda mwingi kusoma na kutafakari. Mkuu wa mkoa amepita katika maonyesho na amewasikiliza vijana mbalimbali wa madarasa mbalimbali ambao waliweza kumwelezea vitu mbalimbali ambavyo vipo katika maisha yetu. Nafikiri uwezo huo wa kuelezea unakuja kwa kusoma. Kwa hiyo tunaalikwa kusoma vitabu mbalimbali ili tuweze kuongeza elimu yetu.
Ujasiri, kujiamini na ukakamavu ndiyo njia mojawapo ya kumwenzi Mtakatifu Inyasi. Wanafunzi wa shule hii wamefanya nini katika kumwenzi Mtakatifu Inyasi kwa kutimiza miaka 500 ya uongofu wake? Watoto hawa wametoa albamu ya nyimbo kama sehemu yao ya kumwenzi, kuinjilisha na kumshukuru Mungu kwa maisha ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Natumaini utakuwa umefurahi sana kuwaona vijana wakiwa wakakamavu na hodari. Wahenga wametuachia misemo mingi sana, ikiwemo hili la vijana ndiyo taifa la kesho. Ama hakika kwa kuwatazama vijana hawa tunaliona taifa bora la Tanzania kwa siku za usoni.
Hali ikoje katika sekta ya nyeti ya taaluma? Ikiwa hiyo ndio lengo kuu la kuanzishwa kwa shule hii. Elimu siku zote ni ufunguo wa maisha. Hata vitabu mbalimbali vya dini vimegusia swala hili, zikiwaasa wanadamu kushikilia sana elimu kwa mikono miwili. Ndiyo hali ninayoiona kwa wanafunzi hawa. Kwanza, wana uwezo mkubwa wa kujieleza mbele ya wageni kwa ufasaha na ujasiri wa kutosha. Vile vile na pia kuna miundombinu rafiki inayowaruhusu kupata elimu bora katika mazingira rafiki. Hapa ni maabara ya sayansi ndani ya shule hii ya Mtakatifu Inyasi. Tukawashuhudia wanafunzi wa shule hii wakieleza baadhi ya vitu vinavyopatikana ndani ya maabara hii.
I'm going to take the hot water from the thermos and pour it in here. Then I'm going to use the thermometer to measure the temperature of the water. After the air expands, it expands the balloon, and as you can see, also the shape of the balloon expands. But if you wait for some minutes when this water is cool, we can see that the balloon is going to lose its shape because the air inside the bottle will contract with the cold water, and this balloon will lose its shape and the air inside it. Thank you, and I hope you understand this.
Which class are you?
Standard 7. For the next exhibition.
Kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, wanafunzi wa shule hii wanapata elimu kwa njia mbalimbali ikiwemo njia za kielektroniki ili kukuza ufaulu wa wanafunzi hao. Sister Rose Angela anasema kwa kufuata mfano wa Mtakatifu Inyasi wamekuwa wakitoa elimu bora kwa watoto wa shule hiyo, huku akibainisha kauli mbiu ya shule hiyo.
Hapa shuleni, ikiwa ni shule ya Kijezuiti, tunao mwongozo wa kuishi na kuyatekeleza hayo yaliyosemwa na mkurugenzi wa shule kutoka shirika la Mapadre wa Yesu, Jesuit Fathers, kwa kuzingatia mambo makuu matatu: school motto, vision and mission. Jambo la kwanza ni school motto, ambayo ndiyo dira ya shule. Inasema elimu kwa maisha, education for life. Hapa tunahakikisha kila mwanafunzi anapata elimu bora inayomfaa kwa maisha yake. Mtakatifu Inyasi alifundisha watu aina mbalimbali. Alihimiza wafuasi wake kusoma sana ili kuweza kukabiliana na kila changamoto ya maisha. Pia Mtakatifu Inyasi alitambua kuwa elimu ni mwanga unaofukuza giza la dhambi na ujinga. Jambo la pili ni school vision. Ni kumsaidia mwanafunzi kikamilifu iwezekanavyo kuibua na kukuza vipaji vyote alivyojaliwa na Mungu kama nafsi pekee ndani ya jamii ya wanadamu kwa njia ya stadi mbalimbali za maisha ndani na nje ya shule, nadharia na vitendo. Mfano, utalii kwenye maeneo ya kujifunzia yanayohusiana na masomo ya darasani. Kwa mfano, viwanja vya ndege, vituo vya hali ya hewa, bunge, uchoraji, michezo na utunzaji wa mazingira. Jambo la tatu ni school mission. To produce model pupils who are excellent in academic, discipline, morality and exemplary in the society. Hivyo, taaluma, malezi ya kiroho, malezi na mahusiano ya watu mbalimbali ndiyo utume wetu. Kitaaluma ni kadiri ya sheria na miongozo ya serikali. Kimaadili ni kadiri ya miongozo ya shule ya Kijezuiti.
Serikali ina wito gani kwa shule hii? Mkuu wa mkoa wa Dodoma ndugu Anthony Mtaka, afisa elimu wa mkoa wa Dodoma ndugu Kiando, afisa elimu wa kata Bi Veronica pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Swaswa Charles Nyuma ni baadhi ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiwakilisha ngazi ya mkoa waliopata fursa ya kushiriki katika sherehe hiyo. Wito wao ni upi kwa wanafunzi pamoja na walimu? Hapa Mheshimiwa Kiando, afisa elimu wa mkoa wa Dodoma, anatoa wito kwa wanafunzi wa darasa la 7 wanaojiandaa na mtihani wa taifa.
Wanangu wa darasa la saba, mitihani imekaribia. Shule yetu hii nilipokuja nikasema ni miongoni mwa shule ambazo tunazitazama kwa jicho la tofauti kimkoa. Zinachukua status tofauti ya kimkoa. Zinachukua status tofauti kwa msingi gani? Nilipokuwa nazungumza na walimu kwamba wadau wa shule hii ni wa makundi mengi. Kwa hiyo kwa walimu wetu tukahimizana kufundisha na kwamba shule hii inatakiwa ionekane. Ameizungumza vizuri na father hapa, ile ya 10 bora nini na nini. Tunataka hao hao maskini wawe kwenye 10 bora, au kutoka kwenye hao maskini hao wawe pale, sio tuwachuje tuwatoe, tuwafundishe, kwa sababu hakuna mjinga. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo wanangu wazuri wa darasa la saba tunawategemea sana. Mwaka huu mfanye mitihani yenu vizuri na mfaulu, na shule yenu iwe miongoni mwa shule bora. Mnaahidi hilo eh? Mnaahidi? Asante sana, na Mwenyezi Mungu akabariki ahadi yenu hiyo mnayomwahidi.
Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma, hayupo nyuma kutoa pongezi kwa walimu kutokana na jitihada zao katika kukuza taaluma za wanafunzi hao.
Nimeangalia hapa kwenye madarasa mna watoto wazuri sana. Sikupata bahati ya kuona walimu zaidi yule mwalimu wa ICT, lakini kwa watoto wale niliowaona darasa la saba wanatoa taswira ya aina ya walimu ulionao hapa. Kama watoto ni wa aina ile, kama darasa la saba ni wale ambao ni wawakilishi wao. Darasa la saba mpo? Kama darasa la saba ni wale ambao nimewaona pale, kama kweli mkifanya maandalizi mazuri ya hawa watoto, very serious preparation ya mtihani wa darasa la saba, hawa watoto wanaweza wakamarket hii shule mwakani.
Wanafunzi kupitia changamoto mbalimbali katika mazingira yanayowazunguka ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia na ukatili, walimu kama wazazi wanaaswa kujenga ukaribu wa watoto wao, huku ofisi ya serikali ikiwa tayari inashirikiana nao katika kila hali.
Tumekuwa na matukio mengi sana kwenye jamii zetu ya ukatili dhidi ya watoto, ukatili wa kila aina. Mnamuona waziri wetu wa maendeleo ya jamii Dr. Dorothy Gwajima anavyohangaika kufanya kampeni kuhusu ukatili wa watoto. Hawa watoto wanakuja hapa asubuhi, wanarudi jioni nyumbani. Wengine wanatoka kwenye familia ambazo wazazi wanawaona weekend tu. Matroni wa shule, patroni wa shule ana nafasi nzuri sana ya kujua hisia za mtoto. Vipo vitu ambavyo mtoto anaweza asishare nyumbani, lakini akaja kuvishare kwa mwalimu. Nitumie nafasi hii kuambia wazazi, walimu wa shule zetu, milango ya serikali iko wazi.
Kwa hakika tunasema asante kwa kufuatilia makala hii iliyoandaliwa baada ya sherehe ya miaka 500 ya uongofu wa Mtakatifu Inyasi, iliyoandaliwa na Jumuiya ya Shule ya Mtakatifu Inyasi au St. Ignatius. Makala hii imeandaliwa na Kuro Janes na imesomwa kwako na mimi William George. Endelea kufuatilia Johari Media. Asante.